Eyo eyo, tukiwa kama One Matembo Update. Today tunakuletea update mpya na new, lakini leo nimekuja kutembelea katika location au katika kambi ya dada yangu Eliza Mideko, na kuna vitu mbalimbali ambavyo tunatamani kujua, tunajifunza katika series ambayo anafanya Tears of Love, na anafanya vizuri pia. Nipo na mshiriki mmoja ambaye ameshiriki katika hiyo series, lakini nisingependa kuongea mambo mengi. Bwana, vipi ji?
Poa kama Kama kawaida.
You good? Ningependa kwanza ujitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Good Luck Victor. Kwa jina la sanaa natumia Mr. Chogo.
Mr. Chogo, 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 Chogo. Nimeona katika Tears of Love ni mtu ambaye unafanya vizuri, una participate. Lakini kikubwa ambacho nakijua na nakifahamu kutoka kwako, ningependa uambie watazamaji wako au mashabiki wako, wewe ni nani hasa katika mitandao ya kijamii?
Mtandao wa kijamii sasa, social media hizi za TikTok, Instagram natumia kwa majina ya Mr. Chogo. Na pia nimeshiriki katika tamthilia hii au series ya Tears of Love kwa Mideko hapa na bwana Charles. Kama kijana fulani hivi tanashati mwenye hela ambaye napambana na mwanangu kwa ajili ya mahusiano yake.
Aha, sawa. Ningependa kujua ni changamoto zipi ambazo unapitia katika series hii au ni scene gani ambayo ilikupa ugumu sana kucheza katika hii movie?
Changamoto ni ndogo ndogo tu pale ambapo unajua sasa hivi jua kali sana, hali yake kidogo leo ndio imebadilika. Umeona? Alafu pia kuhama seti kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, hiyo ni changamoto pia. Na kitu kingine, kwa sababu watu wengi ambao wanashoot nao mimi ni familia. Kwa hiyo sasa pale nakuta yani kuongea naye hivi mnakuwa mnashindwa kwa sababu mna have fun sana.
Okay. Unajua katika kila jambo gumu lazima kuna kitu katikati yake ambacho kinakufanya una enjoy na unafurahia pia. Ningependa uwashirikishe watu wako ni vitu gani huwa unafurahia wakati wa kufanya movie au ni scene zipi ambazo zinakufanya una enjoy, unajua zile.
Kwa upande wangu kitu ambacho ni kizuri sana katika kwa Mideko hapa, Mideko Family au Mideko Gang, ni kwamba hakuna discrimination ile, kwa kunaishi kwa usawa, hamna ubosi wala washiriki au watu wa kawaida. Umeona, bosi akizingua mnamchana, cast akizingua mnamchana. Kwa hiyo yani ni vizuri sana kutokana na tunaishi kama familia, hakuna kwamba fulani yuko above ya wenzie, fulani yuko low ya wenzie. Hivyo mimi na enjoy sana.
Swali la kizushi kidogo. Una mchumba?
Ya mahusiano katika sehemu kama hizo zikosekane kidogo. Yeah, so I got someone.
Sisi vijana tunasemaga mahusiano mchele.
Mapenzi mchele.
Okay, nimeenjoy sana kupiga story na wewe mwanangu Chogo.
Fresh.
Wakati mwingine basi tutakutana na familia yako.
Hamna noma mwanangu.
Poa poa. Tukiwa kama One Matembo Update, sawa, tutatembelea kambi mbalimbali kwa ajili ya kujua wasanii wanaishi vipi, unajua zile na kujua mambo mbalimbali ambayo wasanii huwa wanapitia, lakini usichoke kutufuatilia katika social media zetu kama One Matembo Update katika Instagram, YouTube, TikTok, na mimi utakutana na vingi sana na utaenjoy sana, ikiwa ni mimi presenter wako, mtangazaji wako Big Talent OG, hala hala.